Dhidi ya timu ya Kibangu Veterans. Kabla ya habari za kimataifa na penyezewa taarifa ya kuwasili kwa mwanamuziki Alikiba. Tizama katika tuzo hapo, amebeba tuzo ya MTV ya Best African Act, ambapo mara baada ya kuwasili mwanamuziki Alikiba alibeba tuzo yake na kulakiwa na mashabiki wengi sana, na mara baada ya hapo akatoa neno kwa mashabiki wa muziki wake, na hii ni kauli ya kwake Alikiba, mshindi wa Best African Act.
Waletea kwa sababu hii ni tuzo yao. Wao zinasemaga hivyo kwa sababu wao ndio walipiga kura, wamenichagua. Yoyote yule kutoka duniani kote, iwe me overseas hivi hapa Afrika, hii ni tuzo yao kwa sababu nimepiga kura, kwa nimekwenda nikaipokea nikaja nayo. Hicho ni kitu ambacho naweza kuambia, lakini kuna tuzo nyingine pia tunahitaji tuwe nayo ili tukamilishe kabisa, kwa sababu muda mfupi toka nimerudi katika game na kila kitu kinakwenda kama tunavyokipanga na Mwenyezi Mungu alivyopanga vile vile. Namshukuru sana.
Naam, ni mwanamuziki Alikiba, na mara baada ya kuwasili mashabiki lukuki walijazana pikipiki nyingi, maandamano kumshangilia Alikiba, ambapo ametoka Afrika Kusini kupokea tuzo hiyo kufuatia sintofahamu iliyoibuka mwezi Novemba mwaka jana, waandaaji wa tuzo ya MTV Mama Award kumtangaza msanii Wizkid kutoka Nigeria kuchukua tuzo mbili ya Best African Act na ya Worldwide Act, na mara baada ya sintofahamu hiyo akampora tuzo Wizkid na kumpatia tuzo Alikiba ya Best African Act kwa madai kwamba kulikuwa na sintofahamu. Hongera Alikiba kwa kuja nyumbani na tuzo hiyo ya Best African Act. Habari nyingi za kimataifa ni hapo kesho katika Jambo Tanzania, ikiwemo tukio la mshambuliaji kutoka nchini Togo Francis Kone ambaye ameokoa maisha ya mlinda mlango Martin Begovic ambaye alikaribia kumeza ulimi wake katika mchezo wa ligi soka kule Jamhuri ya Czech. Aliokoa kwa kumzuia ulimi asiumeze na akaokoa maisha yake katika ligi ya kandanda pale Czech. Kesho asubuhi kuna Jambo Tanzania, utapatiwa habari hizo kwa kina zaidi mtazamaji. Mwisho wa habari za michezo na burudani kutoka TBC usiku wa leo.